Calm down homie, nimwite baharia tupe habari za mtoni.
Siku za hivi karibuni neno baharia limekuwa gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii hapa nchini. Nimezunguka jijini Dar es Salaam kuongea na baadhi ya wakazi wa jiji hili kujua neno hilo wanalitumia kumaanisha nini.
Jina la baharia ni mtu mvuvi ambaye anapenda sana kuvua baharini, ndio maana jina la baharia.
Linamaanisha kwamba ni mtu ambaye anajishughulisha na mambo ya bahari. Kwa kizungu wanaita seaman, ina maana bahari inaitwa sea, man ni mtu. Ni neno ambalo limepandikizwa na ukienda Mwanza pia kuna maneno yake. Na kila mji yana maneno, kuna maneno yake.
Na kimjini mjini kwa hapa Dar, huo mjini mjini, neno baharia, hiyo maana nyingine ambayo imepandikizwa, huwa vijana wanajaribu kumaanisha nini au watu wanaotumia huwa wanamaanisha nini?
Unajua mji wa Dar es Salaam umezungukwa na bahari. Sosi ya kila kitu ni bahari. Na ndio maana ili jina liko hapa mjini Dar es Salaam, baharia wangu.
Ni neno la shughuli za baharini. Ukishakuwa mtu wa baharini, unafanya shughuli zako baharini, unaitwa mimi baharia bana. Ina maana mimi shughuli zangu zote, riziki yangu yote napatia baharini.
Nimekuja katika Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA kuelewa na kueleweshwa nini maana halisi ya neno hilo, na pengine maneno kama haya yakipata umaarufu huwa kuna utaratibu gani wa maneno hayo kuwa rasmi.
Neno baharia ni jina la mtu anayefanya kazi kwenye meli katika mazingira ya bahari au maziwa, hasa bahari. Anaweza kawa anafanya kwenye meli au mashua, lakini ni mtu anayefanya kazi katika vyombo vinavyoenda kwenye maji. Hiyo ndio maana halisi ya baharia. Kwa hiyo vijana nafikiri wamechukua hilo jina wakalipa dhana ya mpambanaji katika maisha. Kama likishika likamata mashiko zaidi, na sisi wadau wa Kiswahili na taasisi za Kiswahili watu tunafanya usanifishaji. Tunaangalia neno hili lina dhana nzuri katika jamii, halina utusi utusi, labda kukashifu mtu, kuleta fedheha kwa jamii au kwa watu fulani. Tukiona kwamba halina madhara kama hayo na limeshashika kasi, na tunasema lugha ni ya jamii, lugha ni ya jamii. Kwa hiyo huwezi kuwanyang'anya jamii lugha yao. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi ikitokea hivyo tunaliingiza kwenye usanifishaji, lakini angalau tunakaa tunajadili na kwamba hili halina shida katika makabila mengi, halitukani, halileti kashfa, sio neno la ambalo linafedhehesha mtu. Kwa hiyo tunaliingiza kama vile ambavyo tumeingiza daladala.
Kama likiwa halina maana nyingine mbaya au lisiloleta kashfa katika jamii, linaweza likawa ni neno rasmi. Alpha Wawa, TBC.